Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zanguni popote pale mlipo, leo mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 2022, taasisi yenu ya Khidmatul Umma, Serving the Community, kuhudumia jamii. Kama tunavyosemaga, jamii ina mahitaji mawili, kiwiliwili na ya kiroho. Ya kiwiliwili kama mnavyoona, mashallah, ndugu zetu wamepatiwa chakula manake kamili ya familia ambayo itamsaidia itamkidhi siku kadhaa, mafuta, sukari, unga, mchele. Na vile vile leo tumekuja kuwapa misahafu hii. Hii ndio sasa hitajio la roho, manake atapata pia chakula cha roho katika Qur'ani hii. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo chakula cha roho. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii Qur'ani sio Qur'ani ya kawaida, bali ni Qur'ani ambayo imefanyiwa manake tarjuma, imetafsiriwa kwa Kiswahili. Ipo katika lugha ya Kiswahili. Kwa yule ambaye hajui manake Qur'ani tarjuma yake, atapata kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'ani. Vile vile yale matamshi ya Kiarabu yameandikwa kwa herufi za Kiswahili. Kwa yule ambaye hajui kusoma Kiarabu, vile vile atasoma kwa kupitia herufi za Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zanguni, taasisi yenu ya Khidmatul Umma inafanya kazi kubwa sana nchini Tanzania na vile vile duniani kote tumekuwa tukishuhudia. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote wadau, tunaomba ushirikiano wenu na vile vile ambao wanyonge tunaomba dua zenu. Tuombee dua hasa mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria almaruf Sheikh Arif Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya kwa taasisi yake hii ya Khidmatul Umma. Jazakumullahu khair wa ahsanul jaza fi darain. Shukran.